Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku Ghazl El Mahalla wakimkaribisha Future FC katika dimba lake la nyumbani la El Mahalla lililopo huko nchini Misri. Na hapa Ghazl El Mahalla wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kuwakabili Future FC. Tukianza na Ghazl El Mahalla ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu. Golini anasimama Al Shaban, El Nadri, namba 2 ni Al Arsha, tatu ni El Hanem, nne ni Fathala, sita ni Himid Mao Mkami, saba ni Goneim, nane ni Voev, tisa ni Yehia, 10 ni Hamed na 11 ni Nabawi. Mfumo anatumia Ghazl El Mahalla ni 4-2-3-1. Na upande wa timu ya Future FC, goli anasimama Hamdi, mbili anasimama Kamal, tatu anasimama Gwen, nne anasimama Rei, tano anasimama Samer, sita anasimama Reda, saba anasimama Badri, nane anasimama Walid, tisa anasimama Atef, 10 ni Maher na 11 ni Sfax. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Future ambao wanatumia mfumo wa 4-2-3-1. Na huku ikumbukwe Ghazl El Mahalla yeye anatumia 4-2-3-1, mshambuliaji mmoja yuko mbele. Na kikosi cha wachezaji wa akiba wa Ghazl El Mahalla yuko Salah, yuko Sahidi, yuko Toure, yuko El Sheif, yuko Sheikh, yuko Sami, yuko El Haradi, yuko Shabriwa, yuko Bazoka, yuko Atef. Kocha mkuu ni Basioun. Na upande wa timu ya Future FC, wachezaji wa akiba yuko Sahara, yuko Magdi, yuko Abdulrahim, yuko Chihade, yuko Abdel, yuko Yusuf, yuko Nadai na yuko Ashraf na Badr. Kocha mkuu ni Maher. Hicho ni vikosi vya timu zote mbili ambazo zinaweza kukabiliana muda huu katika dimba la El Mahalla lililopo huko nchini Misri. Na ikumbukwe katika msimamo wa ligi kuu nchini Misri, Future anashika nafasi ya 8 akiwa ameshacheza michezo 11, akiwa ameshinda michezo 4, akiwa ametoa sare michezo 3, amefungwa michezo 4 akiwa na alama 15, huku Ghazl El Mahalla yeye anashika nafasi ya 13 akiwa amejikusanyia alama 11, ameshinda michezo 2, ametoa sare michezo 6, amepoteza michezo 3 huku akiwa na alama 12. Kama kawaida yetu, hii ni ligi ya huko nchini Misri ambayo inaendelea hii leo, ambapo imekutanisha Ghazl El Mahalla dhidi ya Future FC. Kwa hiyo tutakuletea update nzima ya mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.